Aliyekuwa meya wa Ubungo Boniface Jacob maarufu kama Bony Yai amechapisha maneno haya kwenye mitandao ya kijamii. Bado Bony Yai ameonyesha imani kubwa ya aliyekuwa mwenyekiti wa taifa wa Chadema Freeman Mbowe. Lakini hivi karibuni baada ya uchaguzi mkuu uliofanyika pale katika ukumbi wa Mlimani City, alitangazwa Tundu Antipas Lissu kwa sasa ndiye mwenyekiti wa Chadema. Sasa moja kati ya watu ambao dhahiri kabisa walikuwa wanaonekana na kufahamika kuwa ni Team Mbowe ni huyu hapa Bony Yai, na haya ni maneno yake kwa mara ya kwanza baada ya hivi punde kutangazwa siku za karibuni Tundu Lissu. Ameandika maneno yafuatayo. Amesema kwake Mbowe amekuwa sio tu kiongozi wake wa chama bali ni mwalimu, mwanafalsafa, mkufunzi, mzazi, mlezi na rafiki yake wa kweli. Yeye ni mfano wa kuigwa. Pia anashukuru kwa kumwamini na kumpa jukumu la kuwa mwenyekiti wa kampeni zake katika uchaguzi mkuu wa chama Januari 2025. Anasema unajua, umeona, umesikia na umeshuhudia hadi sekunde ya mwisho nilivyosimama na wewe na nilivyojitoa kwa hali na mali kufanya jukumu lile zito lililokuwa mbele yetu, lakini bahati haikuwa upande wetu. Sikuwahi kufikiri au kudhani ipo siku mwalimu wangu wa siasa atanipa mimi mwanafunzi wake kazi ya kusimamia kazi yake ya siasa. Aliandika hivi Bony Yai. Akasema pia hata hivyo anachezwa na machale vile ambavyo anamfahamu, itakuwa ulikuwa kuna kitu alikuwa anakitaka ajifunze kwenye majukumu yake ya kusimamia kampeni zake. Mapenzi yake kwa Chadema na wanachama wa Chadema ndiyo yaliyomfanya akubali kubeba jukumu hilo zito. Anasema alistahili sapoti yake hata kama dunia nzima isingeweza kumsapoti kisiasa na kungekuwa bado yeye angebaki na Mbowe. Akaenda mbali zaidi na kusema ndio maana alipoona kura zao hazijatosha hakuhitaji ruhusa ya Mbowe kusaini fomu ya matokeo kuwa Mheshimiwa Tundu Lissu ni mshindi, na alipomjulisha matokeo ya uchaguzi kuwa wajumbe 482 walihitaji awe mwenyekiti wao na wajumbe 513 wakaamua apumzike. Watu wengine aliokuwa nao chumba cha VIP wakiwa wanalia, yeye alinyanyuka akamkumbatia kisha akachukua simu yake ili kupongeza na kukubali matokeo kupitia kurasa wake wa X na kuanza kujadili swala la kurudi ukumbini tayari kupokea matokeo hayo rasmi. Hili ni somo kubwa sana kwake. Yeye atabakia kuwa jenerali wake na kiongozi wake siku zote, na yuko tayari siku yoyote na mahala popote aweze kutumwa au kupokea majukumu kutoka kwake hata nje ya siasa, na akamtakia pia maisha mema mapya nje ya majukumu makubwa ya kisiasa. Akaandika, we protect the purpose and not a person. Huu ni ujumbe Boniface Bony Yai ambaye ni mwenyekiti wa Chadema katika kanda ya Pwani. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao walisimama na Mbowe mpaka dakika za mwisho, na kilichokuwa kinaulizwa na wengi, tulishuhudia kambi ya Mbowe watu wakizungumza, tukashuhudia kambi ya Lissu watu wakizungumza baadhi, lakini kwa upande wake hakuzungumza chochote. Iliyosubiriwa kwake ni matendo na utekelezaji wa nyuma ya pazia mpaka dakika za mwisho. Ujumbe huu una maoni yapi ya kuzungumzia? Bado huu ni wakati wa Bony Yai kwenda kusimama na Mbowe au Bony Yai anatakiwa abadilishe upepo kulingana na jinsi ambavyo wanachama wengi wamemchagua mwenyekiti Tundu Lissu? Kwa siasa za Bony Yai zinaweza kumpa uhai katika maisha ya baadaye.